Muungano wa madaktari nchini KMPDU umetilia shaka utaratibu uliofuata kuratibu na kuidhinisha sheria ya bima ya mpya ya afya ya kitaifa ya jamii iliyotiwa saini mwezi Oktoba na Rais William Ruto. Bima hiyo ijulikanayo kama Social Health Insurance Act ya mwaka 2023 inaondoa bima ya sasa ya kitaifa ya NHIF na itamlazimu kila Mkenya mwajiriwa kukatwa asilimia 2.75 ya mshahara wake kupata huduma hiyo. KMPDU pamoja na miungano mingine inasema serikali inazidi kukandamiza huduma za afya wanazopewa Wakenya wasio na kazi rasmi. Muungano huo sasa unasema utaelekea mahakamani kupinga mswada huo.
Ni sauti ya muungano wa wahudumu wa afya nchini KMPDU wakiwa pamoja na miungano mingine mbalimbali. Tuseme hiyo ni mbiu ya mgambo. Bila shaka hapa kuna jambo na sharti tuwape sikio watueleze kulikoni. Muungano huu kwa mara nyingine tena unatilia shaka utaratibu uliofuatwa kubuni bima ya afya mpya ya kitaifa ya jamii almaarufu Social Health Insurance Act na kisha kutiwa saini na Rais William Ruto mnamo Oktoba 19 baada ya bunge la kitaifa kuidhinisha Septemba 27 mwaka 2023.
To realize that in this country public participations have been reduced to public manipulation.
Davji Atela, katibu muungano wa KMPDU, anasema wafanyikazi wa umma, akirejelea walimu na maafisa wa polisi, awali walipata huduma katika hospitali za umma kwa kutumia bima ya NHIF ambayo kwa kiwango kikubwa wamekuwa wakilipia, lakini kwa sasa itakuwa vigumu kutokana na gharama za juu za matibabu.
And now, why do we say that? We say that because for a long time in the assessment of medical schemes, as well declared in Section 5 of the adoption of this particular act, Part 5, Section 5 indicates that it will no longer be providing medical schemes and medical benefits. And we know, as has been outrightly explained, that in 2012, many of the medical administrative schemes or managers were seeking a mechanisms to ensure that the public servants were being managed within their schemes because they own insurance company. But this was very difficult because the Civil Servants Union stayed firm and refused that particular plan. We have seen that they succeeded in having the teachers and in having the police within that particular scheme. Now they were making it possible to have that scheme, to have the public servants go to that scheme by interfering with this particular act. And that's why it is very clear in this act that the Social Health Insurance Act will not provide that scheme to remove that computation.
Muungano unasema umeelekea mahakamani kupinga utekelezwaji wa mswada huo wa afya, wakisisitiza huenda wakashiriki maandamano iwapo dosari zitazidi kupuuzwa na serikali kuu. Aludagel, Runinga ya Look Up, Nairobi.